Yatazidi kumpa ulinzi. Bwana atamlinda na maadui zake watazidi kuangamia katika jina la Yesu. Maana hawafurahii mafanikio ya taifa letu. Na nafurahia kwamba ndiye rais ambaye ameanza kutangaza kwamba Tanzania sio nchi maskini. Unajua, wewe nikwambie, neno la mkuu lina nguvu sana. Mkuu akisema kwamba sio maskini, mnakuwa sio maskini. Kwa hiyo Tanzania amesema sio maskini, na kweli tumeanza kuwa sio maskini na jina la Yesu. Amekuwa akisema kwamba Tanzania ni ya kusaidia, sio kusaidiwa, ya kutoa misaada. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu. Kwa hiyo tunamwombea, amen, amen, ili kwamba kazi njema ambazo amezianza azikamilishe. Basi tunaona ukumbi fulani ni maombi ya hadharani, na Mungu asikie tu kwamba tumeamua na tumekusudia kwamba tunatubu dhambi hii, alafu tunaamua kugeuka na kuacha njia mbaya, ili Mungu asikie tu mbinguni, asamehe dhambi yetu na kuiponya Njombe yetu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Haya mambo manne ambayo yamezungumzwa hapo: kunyenyekesha, kuomba toba, kutafuta uso wa Bwana, ambapo kunaambatana na kuziacha njia mbaya, ili tupate matokeo ambayo ni Mungu asikie maombi yetu kutoka mbinguni, asamehe dhambi yetu na kuponya nchi yetu. Ukisoma kwenye Biblia maandiko yako wazi sana, au na jamaa yako ya karibu au na nani, inasaidia nini? Wakati kawaida tu ukifuata, utumia akili ya kawaida tu, umetafuta shamba lako zuri, amen. Amen. Amezungumza mtumishi wa Mungu mmoja tangulia hapa kwamba umepanda maparachichi, umepata kilo moja shilingi 1500, mti mmoja mpaka kilo labda 100. Amen. Unapata mti mmoja hapa laki moja na nusu, miti 10 moja na nusu, miti 100 una milioni kadhaa hizi. Mganga ana kazi gani hapo? Hana kazi. Amen. Amen. Kwa hiyo kwa Njombe hii kusema kimsingi kwamba watu tutubu na kugeuka kwamba kuanzia leo tunaacha kutegemea waganga kienyeji kwa jina la Yesu. Amen. Tunaamua kwamba Mungu aweze kuwa ndio chanzo cha mafanikio yetu. Lakini pia unapata matatizo ya kiafya, nenda hospitali, sio kwa waganga wa kienyeji. Amen. Amen. Soma maandiko. Mfano mmoja alikuwa tunasimama mbele zako Jehova, tunakusihi Bwana, kama ulivyosamehe dhambi ya Ninawi, Ninawi walitutubu, ukawasamehe dhambi yao, ukaiponya nchi yao Bwana. Nasi wana Njombe siku ya leo tunaomba rehema na msamaha leo. Watumishi wako tusamehe Bwana, maana hatufungili kuona mazingira Bwana. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba msamaha Bwana.
Ndiyo kila kitu. Anasema Bwana asipolinda mji, aulindaye akesha bure. Amen. Na pia anasema utakieni Yerusalemu amani. Anaposema tumtakie Yerusalemu amani, ana maana na sisi tupate amani. Unapoomba amani kwa ajili ya nchi yako, unapata amani wewe pia. Unapoomba amani kwa ajili ya taifa lako, amani inarudi kwako pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi maombi haya pia tutaomba kwa mapatano. Watumishi wa Mungu tutajibu ndiyo Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tutajibu ndiyo Bwana, watu wote tutajibu ndiyo Bwana. Mimi pia tunaomba amani kwa ajili ya mji wetu, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili hata mengine yanayochipuka ambayo yanaweza kukosesha amani tofauti na uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo kubwa pia tunaombea uchaguzi uwe wa amani mwaka huu, ambao wote tunafahamu kwamba mwaka huu kuna uchaguzi. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na amani kabisa, tunahitaji kuwa na utulivu, tunahitaji Mungu ahusike katika hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naomba tunyoshe mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mfalme wa amani.
Ndiyo Bwana.
Na hata sasa tumekuita utawale Njombe.
Ndiyo Bwana.
Utawale Tanzania.
Ndiyo Bwana.
Ili ulete amani.
Ndiyo Bwana.
Katika mji wetu.
Ndiyo Bwana.
Katika taifa letu.
Ndiyo Bwana.
Tunahitaji amani katika mji wetu.
Ndiyo Bwana.
Tunahitaji amani katika uchaguzi wetu.
Ndiyo Bwana.
Mwaka huu 2020 kuna uchaguzi wa serikali kuu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Mungu, tunahitaji usimame.
Ndiyo Bwana.
Ukalete uchaguzi uwe wa amani Na haki.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Bwana, simama mwenyewe.
Ndiyo Bwana.
Simama mwenyewe.
Ndiyo Bwana.
Simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Toka serikali za mitaa mpaka taifa. Simama mwenyewe katika jina la Yesu. Tunahitaji tena Bwana katika uchaguzi wa mwaka huu. Bwana, ukahusike kila mahali. Ukahusike kila mahali katika jina la Yesu. Tunaomba tena kwa kila matatizo au kila namna ya mabaya yanayotokea katika mji au taifa, Bwana ukayakemee.
Sasa kila mwenyekiti wa mtaa tulikubaliana kwamba ndani ya mtaa wake aangalie kwanza, akae azungumze na watu wafanya biashara, wenye biashara za vileo, ambao wanadhani kwamba wenzetu wakivaa mavazi yale ndio biashara inauzika sana. Lakini mimi naamini hiyo ni tafsiri isiyo sahihi. Binafsi naamini hivyo. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba wao waanze ndani ya mitaa yao. Wakianza kuelimisha watu wao, wakianza kukataa kukemea ndani ya mitaa yao, ina maana mjini huku hakuna atakayeonekana kwamba anatembea anavaa nguo zikiwa hivyo. Haya, huyu anayeenda kwenye nyumba yake ya starehe kwa maana ya biashara, kwenda kufanya biashara, basi akiwepo ndani ya hilo eneo ndio avae hilo vazi ambalo nadhani sasa na yeye ni vazi ambalo ni sahihi na salama kwa maana ya biashara yake. Kamata ya Njombe mjini waliliazimia hilo. Kwa hiyo kaenda, kwa sababu niliona watu wamezunguka, kuna shida gani? Nikasogea. Niliposogea wakaniambia kuna mtu amevaa nguo fupi. Nikamwambia sasa toa hela wakununulie kanga. Alilazimika kufanya hivyo. Soko hili la mjini mwaka juzi. Sasa ni vitu vya namna hiyo, kama sisi wote tutashirikiana kukemea pindi unapoona mtu amevaa vazi lisilo stahiki ambalo halina nidhamu, tuungane, tushirikiane, lakini tusisubiri kwamba mpaka serikali ije itoe marufuku sasa tuweke mgambo wa kukamata. Hapana, tuanze sisi wenyewe. Tuanze sisi wenyewe. Kwa hiyo naamini kabisa viongozi wa dini tukianza kutoa elimu hii hata sisi makanisani, kwamba sio kanisani tu unakotakiwa uende umevaa vazi linalostahili, ni mahali popote pale. Naamini waumini wetu watatuelewa, wananchi wetu watatuelewa. Kwa hiyo mimi niombe kabisa kwamba pendekezo lenu hili ni zuri, lakini tuungane, tushirikiane.
Sisi sote kwa pamoja, kwa sababu haya ambayo nyinyi mmeainisha kwa kuyaangalia kwamba kwa mtazamo wenu kama viongozi wa madhehebu ya dini ni vyanzo vya matatizo, ni vyanzo vinavyoendelea kupelekea maambukizi ya ukimwi ndani ya wilaya yetu, ndani ya mkoa wetu, hayafanyi nini? Hayapungui. Tuwashukuru kwa jitihada hizi ambazo mmeziona. Lakini kila mtaa na wao wameanza kuchukua nini? Hatua. Baada ya kuyapitia haya mapendekezo yenu, nirudie kwenye tukio nzima lililotukusanya hapa. Niseme wachungaji, tunachosubiri sasa muda wowote na wakati wowote ni ibada zile ambazo mtatuongoza sasa za toba. Lakini ndugu zangu Watanzania wenzangu, wana Njombe wenzangu, tukae tukitafakari na tukifikiri kama viongozi wetu wa madhehebu ya dini wamekaa na kutafakari, wakaona tuna kila sababu ya kukutana na kufanya toba ili tuweze kumrudia Mungu. Tumekosea wapi? Sasa nadhani viti hivi vimewekwa, ilipendeza sana kama wote viti hivi vingekuwa vimejaa watu, lakini naamini kwamba kwa nyinyi ambao mmeitika, mmefika kuja kushuhudia tukio hili, mtakuwa mabalozi kwa wengine. Hapa tuliokusanyika, viongozi wetu wa dini, Baba Askofu akiongoza kundi lake, watakapotupitisha katika maombi, naamini Mungu atasikia kilio chetu, Mungu atazisikia sauti zetu, Mungu ataiangalia Njombe kwa jicho la pekee. Na mimi niwaombe sana viongozi wa madhehebu ya dini, isiwe leo mwisho. Hapana, muendelee kufanya mikutano hii, na muda mwingine mnapofanya maandalizi, mimi kama mwenyeji wa eneo hili naomba tushirikishane. Naomba tushirikishane, nikiwa na tafsiri na maana ya kwamba tukishirikishana katika maandalizi inawezekana tukapata mkusanyiko mzuri zaidi, mahudhurio yakawa mazuri zaidi, kwa sababu dhana ambazo zimejengeka miongoni mwa watu huwa tunapenda kutafsiri kwamba kule kuna mkusanyiko wa Injili, wale watakuwa na yao. Kumbe mkusanyiko uliopo unatuhusu sisi wote, sio wale waumini tu. Hapana, unatuhusu sisi wote.
Tuendelee na Bwana.